Thamani ya dhahabu huonekana pale tu ing'aapo. Taifa Youth Athletics imeona thamani hiyo nyakati ambazo dhahabu ipo katika udongo mzito. Wote wamekula kiapo na kutetea ushindi katika shule zao na hatimaye kuiwakilisha vyema wilaya yao.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Taifa Youth Athletics 2024, mtoto akifurahi, mzazi hufurahi zaidi.
You're the better ones, you kingdom come.
Naam, kama tulivyokuahidi ya kwamba kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji na kuthamini hilo. Mashindano ya Taifa Youth Athletics mbio za watoto kutoka shule zaidi ya 40 zilikwisha kufanyika hapa katika ngazi ya kata, na tayari kama unavyoona tumeanza kupata washindi ambao wao wataenda mpaka katika ngazi ya wilaya, na hapo ndipo ambapo tutaweza kupata mshindi ni nani na anatoka katika shule gani. Mimi sitaki kuongea mengi zaidi kwa siku hii ya leo, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo watoto wana vipaji na vipaji hivi vinapaswa kuendelezwa. Mimi naitwa Nuhu Suleiman, nikukaribishe sana na tutapata mahojiano kadha kuweza kutambua ni kipi hasa kimewachochea wao kuweza kuendelea kwa siku hii ya leo. Tunao walimu, tunao wanafunzi, lakini pia tunao waandaji.
Michezo kwa kweli, michezo ni ajira na ni afya bora na inaleta ushirikiano. Si mmeona eh? Leo mmekutana na watu ambao hamjawahi kukutana nao. Si kweli? Si kweli? Sasa tunaelekea mwisho, tunakwenda kutangaza. Wote mmeshiriki na mmefanya vizuri sana, lakini tunakwenda kuwatangaza wale waliofanya vizuri zaidi, si ndio? Ama vipi? Amwitiki? Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwa leo tumefikia mwisho baada ya kutangaza kwamba ni kina nani kwa ajili ya hatua inayofuata. Makofi tafadhali. Asante.
Leo ilikuwa level ya kata, lakini ilikuwa ya mafunzo kwa ajili ya fainali ambayo itakuwa tarehe 3 mwezi wa 3. Naamini mmeweza kujifunza na kuelewa taratibu za riadha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na hongereni sana katika hii Taifa Youth. Asanteni sana.
Jina naitwa Baraka Kichaguja Mapengu, natokea shule ya Mlimani. Nimekuwa mshindi wa kwanza katika mita 200. Nilikuwa nafanya mazoezi kila tukitoka shuleni, tukitoka shuleni kwenda nyumbani tunaweza tunafanya mazoezi. Nawaahidi kwamba nitakuwa wa kwanza na mimi huwa sikati tamaa katika maisha yangu.
My name is Happiness Edward. I run 200 meters. I be the third winner. I will win the coming game. I tell my fellow students to never give up.